Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaangalia hayo mambo, natamani niseme hivi. 2026 ni lazima uitazame kama neema ya Mungu mikononi mwako. 2026 lazima uitazame kama ni kipawa cha Mungu mikononi mwako. 2026 lazima uitazame kama ni mafuta ya kiungu mikononi mwako. 2026 lazima uitazame kama ni fadhili za Bwana mikononi mwako.
Amen.
Kwa mtazamo huu utakufanya kujua, utakupa kujua kusudi la wewe kuwepo tena hai 2026. Ikiwa na maana mtu wa Mungu. Kinachokutofautisha kati asiyeona 2026 na wewe ulioona 2026 ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana barabara uliyovuka wewe akaivuka yeye, lakini hakutoboa salama. Ugonjwa ulioumwa wewe aliumwa yeye, lakini hakumwacha salama. Kwa nini wewe mpaka sasa uko salama? Kwa nini sisi mpaka leo tuko salama? Ni kwa sababu 2026 ni mapenzi ya Mungu uweko tena. 2026 ni kipawa cha Mungu ambacho Mungu ameweka mikononi mwako tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanaelewa? Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama 2026 ni kipawa cha Mungu mikononi mwako, tafsiri ya kipawa ni karama, zawadi. Na kama 2026 ni mapenzi ya Mungu juu yako, lazima ujue Mungu anapotoa kitu utarajia kupata zaidi ya kimoja.
Amen.
Mungu anapotoa kitu utarajia kupata zaidi ya kimoja.
Amen.
Ikiwa na maana kama Mungu amekupa neema ya 2026 mikononi mwako, ni lazima ujue ipo